Hello, hello, hello fam. Welcome to my YouTube channel, Tina Gadget. Thank you so much for always supporting me. For the returning subscribers, thank you so much. For new subscribers, thank you. Appreciate your support. Stay tuned. Let's get into the video. Okay. OGA OBINNA ameweza kukuja ku clear air, and before we go to that extent, nataka kubrief kidogo sababu yake ya kuja ku clear the air. So, sababu ya OGA OBINNA ku clear the air ni hii ya vile alipost nini the new baby mama. Huyu mwanamke alipost, watu wamekuwa na maswali mingi wanauliza eti kwani baby kuliendaje, sijui nini nini, mbona umeamua ukuje kupost huyu na hatujai muona kwa picture, sijui nini nini. So imebidi akuje aelezee reason as to why alifanya nini, alipost na aongee about baby wake. Haki tutakoma udaku, tutakoma udaku, tutakoma kunusa nusa nini mambo za watu, sababu sisi tu ndio tutaaibika. Wale watu wa negativity, sisi ndio tu tutaaibika. Niliwaambia hao watu siku moja mtawapata pamoja mshtuke. So hebu tujifunze tu, hata kama ni kwenda kumkomentia kitu pale, hebu kuwa positive ama kuwa realistic. Usitake tu mambo mingi uanze kumtusi ama kumfanyia nini. So ameweza kukuja akasema ana mind business yake, eh? Either post, yani he is free to post anyone. Amesema hata apost nani. OGA OBINNA ame clear the air. Akasema mtoe kwa mdomo, atapost mwenye anataka. Akisikia leo anapost baby ni shauri ya watu. Akisikia apost akauliza kitu ameuliza kwanza ni kwani hana right ya kupost mwenye anataka? Hana right. Aya, akasema akienda apatane hata na a friend ama apatane na her family member who is a female, hata mpost juu ya watu. Akasema he is posting anyone he wishes to on his page. Na akasema hataki maswali mingi mnashinda kumuuliza demu wa Facebook nini nini. Amekuja akaongea akasema niwachieni demu wa Facebook alone. Amekuja akasema wenye mnashinda kubully eti demu wa Facebook mkisema sijui nini nini nini, muachane na story ya demu wa Facebook. OGA OBINNA ame clear the air, akasema hizo story hataki kuzisikia anymore. Mmekuwa too much. Mara hamtaki apost baby mama, mara hamtaki apost new baby mama in town, mara baby anaingishwa ndani. Yani kila place lazima muingishe baby huko, mshindie kusema hey, baby sijui nini nini nini. Nyi mna hao watu nyi mnaendelea kucheza. Niliwaambia ile show inakuja hapa mbele, hata hamtaamini. Sijui wenye wanatusingi, sijui tu screenshot tuweke tukuje kuwakumbusha. I think nitaenda tu ni screenshot nizieke for reference na evidences. Juu hapo mbele katanuka. Mi nitawaletea tu hiyo udaku, nitaenda tu ni screenshot zote, alafu nikuje niwazumie vizuri muone venye watu wa negativity walikuwa wanaongea. Sasa tuone wataongea nini time wataona wanapiga hiyo show. Nyi mnaona watu saa yote wako tu pamoja, saa zingine mnapata kwa ma events wako. Watu wanachukiana mmewapata kwa events pamoja? Mmewapata eti wakiinterview mtu akiulizwa about the other person? Hakunanga vitu kama hizo. Kama mnachukiana hata no one entertains you ati akiwauliza maswali ya mwenzake, no. So OBINNA amewaambia ukweli na akakuwa open kabisa. Akawaambia yeye atapost mwenye anataka na baby bado ni wake na hamtamforce eti ampost ama afanye nini. Yeye anajua yeye ni mtu mzima by the way, hata pia mi namuunga mkono. Yeye ni mtu mkubwa, anajua what to do and not what to do. Eh? Si mnashindianga kumwambia OGA OBINNA, kwani utatuonyesha bibi lini? Si uoe, si ufanye, si ufanye. Akikuja tu akipost demu hivi, hamtaki. Bado mnampiga mawe. Mnatakanga afanye nini? Hebu kuja mseme tu kweli, mnatakanga OBINNA afanye nini? Si ni mtu kama sisi? Kwani mnadhaningi he is special, yani in a way, ama ameumbwa unique? Hafai kuwa na bibi, hafai kutongoza wasichana. Akitongoza mara mnasema ni wengi, anawadanganya. Hey!
Hapana, hata akitaka hata achukue baby na achukue huyu mwenye asha post, haina shida. Juu already hata huyo dem ako na mtoto, mnataka apeleke huyo mtoto wapi? Si akae na wao wote. Borake anawa take care. Kama yeye ako na energy ya kusupport hao mabibi wote, asupport ni wake. Kwani tungetoa Father Solomon wapi? Si yeye a take place ya nini? And the hierarchy continues. So tuachane na mambo ya Oga Obinna. Yeye amekuja clear, amesema no hate, no anything. They are good with baby and atawa surprise. Amesema nyinyi endeleeni kuongea tu chenye mtaongea, mtajulia mbele mbele. So tunasubiri huko mbele mbele tuone ni nini kitakuwa pale. Sababu nayo watu wamekuwa too much. Badala mu encourage mtu, hata mkiona ameonyesha mtoto, si mklapie mwambie hata kama ni wengi ni wake, but mnamklapia mnamwambia at least ameachieve something. Watoto ni blessing. Hao watoto ile siku watazeeka watakuja wamsupport na wataendeleza tu nini ya babake, hizo mambo na talent na nini ni celebrity. So akileta tena akireveal bibi, shida. Mara ni mdogo, mara si wa rika yake, mara si class yake. Mlikuwa mnataka apost mama ndio mwanze kusema ni mamas. Sasa aki hata nyinyi huwa mnanishangaza saa zingine. Yaani sijui binadamu anatakanga aje. Mwanadamu hutaka aje. Kuna wengine tu wachache, wachache wako positive, ambayo ni poa. Watu wako different. Wachache wana comment tu vizuri, wanamwambia congratulations at least. But wengine mtu lazima aangalie, aanze kuuliza ni kabila gani, as if watu wanakulanga kabila. Ukabila tuliacha lini surely? Si tuliacha ukabila. Sisi wote ni sisters and brothers. Hakuna story na ukabila hapa. Eti kuanza kuuliza mtu ni kabila gani ufanyie. The audacity of you writing eti ni kabila gani. Ulikuwa una expect nikwambie ni kabila gani kweli? Si ni Mkenya. That's all. Wakenya hizo tribes zote, anyone is free to marry from any tribe. That's why hapo ndipo tuli stop mambo na tribalism. Wakati kila mtu alikuwa free kumarry from anywhere. Was the end of nini tribalism. So hatufai kuwa tribal in any way. Yeah, so I was saying ile wakati tu tuliamua we can marry from any tribe. That was the end of tribalism. So mtu hata akipata kabila gani aoe. Hatuna time ya kuulizana eti ni tribe gani, eti ni wa wapi, ni nini. No. We kama umeridhika na huyo msichana umempenda, nini, tuma tu love emojis na utoke. Tuma message tu iko friendly na uende zako. Bora uwaombee mazuri tu useme may God bless the family. Period. That's enough. So na pia hakuna venye mtacompare, hakuna venye mtakuja kucompare baby na huyu dem wa nani wa Oga Obinna. Hakuna siku mtakuja kucompare hao wawili. Relationship ya Oga Obinna na huyu dem ameleta kwa mitandao ni tofauti na relationship yake na dem wa Facebook. Unaona? Ni tofauti sana. Hii side moja ni ya business, hii side ingine ni ya love. Unaona? Haya, hata ikifika mahali akuje kuamua pia dem wa Facebook atamuingisha kwa hiyo category, no problem. Itakuwa ni decision yao, watakuwa wameketi, wame decide na waka conclude. So hata sisi tukikuja kuingia hapo tuanze kuongea mavitu zetu zenye haziko, we will be wasting our time. Cha msingi ni kuwa support, kuwa wish all the best na tusonge na maisha. Yeah. Ukipatana na watu wazima wawili wenye wamepatana na meno 32 wote, wakisha make decision, they have made decision because they are adults. Hakuna venye utakuja kwanza kuwabreakia their decision, uanze kuwaplania about their life, and we are strangers to them, we are just fans. So ile kitu mtu ameleta kwa social media na amedecide hiyo ndio maisha anataka kuishi, tumuwish all the best. Si eti uko hapo Unataka kukomentia watu negativity, kuambia mtaachana tu, vitu kama hizo. Unajua the power of tongue. Mi to avoid hii power of tongue, to avoid kabisa kutamkianga watu tu mambo negative. Tuachange kutamkia mtu yeyote. Mnaona ni new couple, mtu na mdomo yake, hujui hata ameweka nini kwa hiyo mdomo, anasema mtaachana tu. Imagine na watu wanafika tu kuachana hadi nashindangwa, au watu wanakuanga na intention gani? Ama ni mission wanakuanga? Mi sijaielewa hao watu. Juu by the way, couples wengi wenye najua kwa hii mtandao, wengi sana. Unaendanga kwa comment section wakati maybe wako live, wakati wameweka content, unashtukia watu kama wanne watano, yani haikosangi, hawakosangi, unapata tu anaandika mtaachana tu na anacheka. Na wewe juu umefika hapo umeona hiyo comment, unadhani saa zingine hii ni mchezo ya town. Unaona? Unadhani tu ni kawaida, unaichukulia kama kawaida. In a duration of a year or some months ama 6 months, unashtukia hiyo couple ina break hadi unashindwa what happened. Hii couple venye ilikuwa inakuja kwa kamera wana smile wako tu sawa, what happened to them? Yani unashindwa hata kujijazia what went wrong. Yani unapata couple tu wako vizuri kwa kamera, content yao wanaichapa vizuri, but unasikia eti wame break up. Mi saa zingine naketingi nauliza what's not going on. Anyway, tusiwe wepesi wa kutamkia watu mabaya. Tutwist hiyo midomo yetu, hizo ulimi zetu, tutwist zianze kutamkia watu positivity peke yake. Juu the more unaendelea ku nini, the more unaendelea kutamkia mtu mabaya, hata wewe huwezi succeed in life. Hiyo negativity bado iko on your side. The more unatamkia mtu all bad things about him or her, pia wewe hizo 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 tu negativity ziko na wewe tu forever. So hakuna venye utakuwa na nini na eti utakuwa na advantage eti wewe unatamkia watu mabaya eti na wewe unaendelea. Wapi? Wapi na wapi? Zinapatana wapi? The more unakuwa negative, the more maisha yako pia inakuwa negative. So let's learn how to appreciate people. Content kama ni mzuri imekupendeza, like, share, comment na ukuwe positive. Kama haijakupendeza na umeongozwa tu na matusi, leave the comment section alone. Move. Kuna nini, kuna contents ngapi YouTube? Mingi sana. So tusiwe wepesi wa kuhurt watu, tukuwe wepesi wa kutamkia watu blessings, kuwatakia mema, na wewe pia Mungu na yeye anakubariki pia. Juu umesupport hao watu genuinely. Si story na kuona wivu eti juu hujaoleka, unaona couple wazuri wanaenjoy maisha, unashikwa na wivu. Hapana. Unawatakia mema ndio next time pia Mungu anakubariki na wako mzuri. Ukiona couple ameoa msichana mzuri unashikwa na wivu. Mtamkie mema na we Mungu pia akubariki na demu mzuri. Pia nyinyi mkae maisha mazuri. So guys, that's it. Mi nilikuwa nataka kuwaletea msikize vile Oga ameweza kutetea, kuclear air, akitetea demu wa Facebook, akitetea demu wake huyu mgeni mwenye amemzalia mtoto. At least ndio mwache kushinda kumsumbua. Amesema he is free to do anything kwa page yake wherever. Akijisikia kupost anyone kwa page yake, mwache kumuuliza maswali mingi. Si nyinyi pia mnataka content yake? Mnataka page ikae idle aje? Si aweke tu chenye ataeka, sisi tunarukia tu. Tunachangamkia hata sisi. Tutatoa content wapi? Si atuletee content hata yeye. Si hivyo ndio maisha inasonga tu. Tuwasupport, tusapotiane guys. Let's connect. Thank you so much for always supporting me. Thank you and may God bless you. Bye bye. Take care.